Ni tiba. Umekunywa maji mengi, tafuna tu karanga nyingi.
Oga maji ya baridi sana. Hivi kweli? Natumia hata pamba za masikio.
We uliona wapi?
Na pia nakula mchicha sana wakati mwingine.
Huwa napenda kula matunda kama matikiti hivi. Ni tiba.
Okay.
Tunakwenda kwenye tiba.
Ndio.
Kupunguza tumbo. Watu wengi tumetoa dawa nyingi za kupunguza tumbo, lakini bado watu wanazihitaji, na sisi tunaleta tofauti tofauti ambazo kila mmoja atatumia ile ambayo anaona ni rahisi kwake, kama ambavyo hii ya leo ni rahisi. Unachukua nanasi unalimenya, alafu unalikatakata. Alafu unachukua chungwa nalo pia unalikatakata baada ya kumenya sasa.
Ndio.
Alafu ukishakatakata zile mbegu zake unazitoa kwa sababu hazihitajiki. Unachukua ili nanasi ulokatakata na ili chungwa ulokatakata baada ya kumenya, alafu unavisaga vyote kwa pamoja. Sawa eh? Kama unataka iwe na ladha unaweza kuongeza tangawizi ingawa sio lazima. Alafu unaweza kuongeza ndimu kidogo kuleta ladha ingawa sio lazima. Hapa kikubwa ni hiyo chungwa na nanasi. Visage pamoja, alafu kunywa usiku wakati unakwenda kulala.
Mm.
Angalizo, kesho yake usiwe na kazi, yani usiwe unakwenda kazini au unakwenda katika shughuli nyingine, kwa sababu
Yaani iwe kama ni mapumziko tu
Mm.
huenda ukaendesha.
umetulia.
Kuna mdogo wetu jana alitupigia simu Amina, akasema na miaka 14.
Amina. Ndiyo, dawa ya makovu, makovu, madoa.
Amina kataka dawa ya madoa. Sasa kuna kitu kinaitwa makovu na kitu kinaitwa madoa. Makovu bwana hauiondoi kwa dawa.
Mm.
Unajua hivi kovu na doa, unajua kuna tofauti eh?
Mm, ni kweli.
Ya makovu haswa labda kama umeumia ukashonwa au mwili wako ukakaa katika tofauti hiyo, wanaondoa kwa operation maalum.
Mm. Mm, upasuaji maalum.
Sawa.
Ehe.
Sasa dawa tulishaisema, tunafanya tukurudia.
Mm.
Unachukua karafuu unaloweka katika rose water. Rose water, nenda katika maduka ya dawa za asili ulizia rose water, ni maji ya waridi yananukia vizuri sana, inaitwa rose water na bei yake sio ghali hata. Kwa hiyo ile rose water kuna ambazo ndogo zaidi na uhitaji kubwa ndogo tu hata hiyo 2000, afu unaweka katika chombo kingine au katika kama hicho chombo ni kizuri kinafunga, unachukua karafuu unaweka katika hiyo rose water.
Na vile vile kuna 2000. Kuna 2000. Naziweka mle mle.
Sawa, unaacha ikae kwa muda, alafu unakuwa unapaka mara nyingi paka usiku wakati unakwenda kulala.
Kulala.
Zile sehemu ambazo zina madoa paka kwa kuspray, unaweza kuweka kwenye ile chupa ambayo unaweza kupuliza hivi chi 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 chi, au kama umekosa unaweza ukachukua tu pamba ukachovya afu ukajipaka kama ni usoni au sehemu zile ambazo zina madoa.
Mm. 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 Mm.
Unalala nayo mpaka asubuhi, unaosha hayo madoa yataondoka.
Ehe.
Tunasafisha damu sasa. Damu ikiwa chafu, kuna wakati mwingine mtu anaweza kuhangaika sana unatokea majipu.
Ndiyo.
Unashangaa kwa nini natokea majipu. Sasa wewe unahangaika kutibu jipu, alafu wakati mwingine unatoka hizo chunusi zinakutokea mara kwa mara.
Mm.
Unahangaika kutibu chunusi na marozi water na makarafuu, kumbe tatizo lako linatakiwa ulitibu tatizo kwanza kabla ya kutibu ili linalofuata.
Na makarafuu liko ndani. Mm.
Kwa hiyo ukiwa rashes, unafahamu rashes, vipele vidogo vidogo, yani kwa ngozi yako haiko salama, haina utulivu, hiyo inawezekana ukawa na mchafuko wa damu, damu imechafuka.
Eh, ndiyo. Haina utulivu.
Kuisafisha, unachukua beetroot moja, unachukua apple mbili, alafu unachukua tangawizi kipande kimoja, ukubwa wa kidole gumba chako tu.
Mm.
Osha vizuri, alafu unavisaga vyote kwa pamoja, alafu unakunywa glasi asubuhi na glasi jioni. Hii itasaidia kusafisha damu, na utaona kama damu yako ilikuwa ni chafu na ukaisafisha, hayo majipu, rashes, chunusi, harara, kuwashwawashwa kote kutaondoka.
Mm. Mm, vinakimbia.